Of tongues.
Sehemu ya pili ya ndimi
Tongues is a gift.
kama kipawa.
How does it work? God gives a word of, or, I mean, a word of prophecy.
Mungu anapeana neno la unabii
Then it is spoken as a tongue.
na inanenwa kama lugha fulani ama ndimi fulani,
Yes. And then there is interpretation.
na kuna kule kupambanua ama kuelezea.
When the prophecy comes as a tongue,
Neno la unabii linapotokea kama ndimi ama
it must be interpreted.
lazima ifafanuliwe.
But when I'm just worshiping God,
Lakini ninapomwabudu Mungu,
having fun with God,
niwe na wakati mzuri na Mungu,
my tongue should not be interpreted.
hizo ndimi zangu zisiweze kuelezewa kwa watu.
Iko dini fulani, they are saying, eti, hiyo kuongea kwa lugha ni kipawa, si kila mtu anaongea, eti, ukiongea nani ata interpret? Hiyo ni uongo. Unless you are prophesying,
Usipokuwa unatoa unabii,
then it interpreted. But if you want just to pray, when I wake up,
sasa lakini kama unaomba tu, ninapoamka
if I am praying for 3 hours, I can pray for 2.5 hours in tongues.
na kuomba masaa matatu, masaa mawili na nusu naomba katika ndimi.
Then for 30 minutes I pray in the normal tongue.
Na hizo dakika 30 sasa ndio taomba katika lugha ya kawaida.
Because when I am praying in tongues,
Kile nachoomba katika ndimi,
my spirit is praying.
roho wangu anaomba.
Oh my goodness. It is such a powerful thing.
Amen.
I build my inner man.
Najenga mtu wangu wa ndani.
I build my inner man.
Najenga mtu wangu wa ndani.
We have a speaking in tongues, prophecy, then interpretation of tongues.
Kunena kwa ndimi, unabii na kupambanua hizo ndimi.
We call them the gifts of speech.
Hizo ndio vipawa vya lugha.
Ya kuongea, all right? Then the third one are the gifts of revelation.
Nyingine ni kipawa cha ufunuo.
Ufunuo, yes, gifts of revelation.
Vipawa vya ufunuo
I just a review. I'm doing a review so you're able to flow.
ni kurudia rudia tu ili tuende pamoja.
We have a word of knowledge.
Kuna neno la maarifa.
Much of what we hear on TV ni word of knowledge. Unasemanga ati ni prophecy.
Mengi ambayo tunapata katika televisheni ni neno la maarifa.
You see prophecy? Ati prophesy. Prophesy, man of God. Prophesy again. Sasa hiyo ndio drama sipendi. I don't like that drama. Na ikwangi prophecy ni word of knowledge.
Amen.
Much of it is not prophecy, it's word of knowledge.
Kwa wingi huwa ni neno la maarifa.
Yaani unaona kitu ambacho macho ya kimwili hioni.
Amen.
All right? It's knowledge. Like now, Anania na Safira wameuza shamba. And then they come to church, they are cheating the amount. Wanasema yenyewe tithe yangu ni shilingi 1,000. Na kumbe wanadanganya. And there are very many liars. Okay, not in this church. Very many liars huko chini. Wanaenjoy Mungu kabisa, wanampiga chenga. Wewe Mungu, yenyewe tithe yangu ni 200, ni 200. Unasikia, Mungu anasema yenyewe umeniweza. Na shida nimeona tayari. Mungu anasema nimeona mpaka mfukoni.
Umeona?
Nimeona, usinidanganye. So the word of knowledge says he is able to see that I am cheating.
Ataona kwamba ninadanganya.
So he tells me, Pastor, umedanganya hapo, hujasema ukweli. Huku kuja saa 2, ulikuja saa 3. That's word of knowledge.
Hilo ni neno la maarifa.
Seeing only what the Spirit sees.
Ni kuona yale ambayo Roho anafanya.
Sometimes word of knowledge
Wakati mwingine neno la maarifa
can be able to say what the heart is saying.
nasema yale ambayo yako ndani ya moyo.
What the heart is saying.
Yenye moyo unasema.
I went somewhere to see someone.
Nilienda mahali kuona mtu.
Sitaki kusema alikuwa nani. But no, somewhere. Huko Kanamke Ng'ambo huko. Not a member of this church. A leader of a certain church. When I went there, I heard what he was saying in his heart.
Nilipofika kule
Exactly.
nikasikia chenye alikuwa anaongea ndani ya moyo wake.
Nilicheka. Na hiyo nilicheka kasi sasa huyu mchungaji shida yake ni nini? Nisikie mtu kama ananiongelesha hapa nyuma. Sauti, sauti. Sikia, mtu naangalia mtu. I had the angel speaking to me. Sikia, 1, 2, 3. Sitaki kuambia vile alisema. Hiyo ni yangu. Nilimalizana na yeye. So, but he was saying a very funny thing.
Alikuwa anasema kitu fulani cha kushangaza.
Niko pale lakini hanitaki. Anasema maneno ya madharau fulani tu, madharau mengine tu. But the Holy Spirit is very funny. Anasikiaga. Huyu mtu si amenichosha, si aende.
Ni senior. But he's not telling you. Praise the Lord.
Amen.
Mchungaji Bernard, we need to deal with our children. We need knowledge.
Amen.
Anakwambia ati, papa, papa sikuenda. Unasikia tu hata namuona vile alienda, alienda saa ngapi na alifanya nini? Nakwambia sikuenda, sikuendako, sikuendako. Sikuendako. Lakini unajua alienda saa 2:30. Akafanya hii na hii na akasema hii. Lakini umwambii, unajifanya huna habari. Hii ndio shida tu ya word of knowledge. Hii ndio shida yake, lakini ni mzuri. It helps you for parenting. Bwana asifiwe.
Amen.
It helps you to parent. Uko naombea, unaomba, unaomba, unasikia. Huyu afanyangi hivi anasema, anafanyanga hiyo. Unasikia, na hajawahi kuambia. Hajawahi kuambia, ameuma ulimi. Haiko na signpost kwa uso. But the word of knowledge tells you she is lying or he's lying. Right? It's good to parent, all right? Helps you to be able. So, word of knowledge is not just for the pastor, it's for the parents also.
Neno la maarifa hata ni la wazazi pia, si la mchungaji tu.
Amen. Word of wisdom.
Neno la hekima,
That's called divine wisdom.
hekima ya kiungu.
God gives wisdom for hard situations.
Mungu anapeana hekima kwa hali ngumu.
When there's a case to solve,
Kukiwa na kesi ambayo unastahili utatue, unahitaji hekima.
and then you get wisdom. Solomon has two women.
Suleiman alikuwa na wake wawili.
One of the children is dead.
Mtoto mmoja amekuwa amekufa, mwingine ni hai.
The other one is not dead. Mwenye alilalia mtoto anasema ni wake, na amelalia wake amekufa. So Solomon says, ye wapanga robo. Panga. Ye panga. Yaani nipe panga. Tukate huyu mwisho. Yeye akasema, tugawane. Akasikia huyu anasema kata. Okay. Ukisikia unasema kata, mtoto akasema, huyu anasema kata ni wake alikufa. Wacha huyu mama achukue mtoto wake. That was wisdom.
Amen.
That was called divine wisdom. There are situations where we need wisdom.
Kuna hali ambapo tunahitaji hekima.
All right. And so those are the gifts that are activated when we worship God.
Hivyo ndivyo vipawa vinavyochochewa tunapomwabudu Mungu.
I know there are prophets in the house.
Ninajua kuna manabii ndani ya nyumba.
Oh my goodness. There are prophets in the house. Say amen, Bwana.
Kuna manabii ndani ya nyumba.
There are prophets in the house.
Kuna manabii ndani ya nyumba.
There are prophets in this house.
Kuna manabii ndani ya hii nyumba.
Can you say, I am a potential prophet? Jiongeleshe Bwana. Jiongele. Wacha, wacha. Changamuka. Sema, I am a potential prophet.
Ma potential prophet.
I can prophesy.
Sasa toa unabii.
Yes, you can. You can. Si tu pastor anaweza tabiri peke yake. Hiyo dini ya pastor peke yake ilikufa. Anybody here can prophesy. And that's my prayer. Si kanisa ile mtu akitaka, nyamaza. No, okay. God gives direction. All right, now we're looking at number 3 now.
Jambo la tatu leo,
Worship releases new seasons.
kuabudu kunaachilia majira mapya.
Yes. Or rather, the presence of God releases new seasons.
Uwepo wa Mungu unaachilia majira mapya.
Isaiah 42,
Isaya 42.
verse 9. Isaiah 42, verse 9. Are you there? Can we try to read together? Are we okay? Isaiah 42, verse 9 to 17. Naomba tuende zote ndio tuipate vizuri. Are we there? 42, New King James Version. NK, New King James Version. Umepata? Hakuna mtu akusaidia pale? I thought I saw Papa Josh. Ama alienda wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Watu wangapi hapa wamefanya kompyuta? Bwana asifiwe. Si Nancy Nancy Juma. Si umefanya kompyuta? Wewe kaa hapo kafanya kazi ya media. Na nimekuhamisha ukitoka worship unaenda kusaidia. Yaani we mako kwa kamera na kwa. That is out of order. It is out of order. Nancy, umehama hapo from today. Move from there. Ukitoka worship unaenda kukaa hapo karibu. Because wewe ni mwalimu ya kompyuta bwana. DJ wa kompo. Hapana Nancy, hapana hiyo sasa. Weka hapo. Na nimekuhamisha officially from today. Utakaa kwa worship team. Ukitoka kuimba unakaa hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Si tu ya kompyuta, si tu ya wale school guys wakimaliza wameenda. Nani wengine amefanya kompyuta hapa? You've done computer. Umefanya computer classes.
Una crew ya computer. Let me see. Let me see, my brother, you have done computer. You need to see me. Bwana asifiwe. Nani mwingine anafanya computer? You've done computer. Hautaki kuinua mkono Timothy. Sasa Timothy kwanza, Timothy mbai bwana. Wewe nyuma ya mama naumia na wewe makavu. Wewe Timothy hapana, usite hivi bwana. Timothy wacha hii nini? Timothy mbai, Bwana asifiwe. Timothy wewe ni gwiji. Timothy is a champion. There is nothing Timothy cannot solve. Ukimpelekea nini imekufa atafufua. This man is a genius. Sasa naomba that genius should help us in the laptop. Timothy, tafadhali, kwa jina la Yesu nimekuomba na kusihi. As your father, you need to help us hapo. Kwa jina la Yesu, please usikae mbali. Na sitakuomba tena, nimekwambia tu you need to be there. Your miracle is your fingers on that laptop. Eka hapo Timothy. Bwana, that's better now. At this one nina magwiji wa kompyuta alafu mnang'ang'ana. Hapana, pigia yako Timothy makofi. Timothy, that's where you need to stay bwana. Yaani nikose watu ya kazi alafu nyinyi mko. Beautiful. Sasa wazee wakiwa hapo, si eti mnafukuza vijana wangu. Vijana wangu wako training. Huyu jamaa yangu huyo na Sifa na wengine wako, don't harass them. Take them pole pole, pole pole. Wa train, mwafunze. Hallelujah. Can we appreciate the media team? They're doing a good job.
Amen.
Wonderful, wonderful, wonderful. Wapigie makofi mazuri.
Amen.
Amen, amen. Wow. So, worship releases. Oh my God. Behold, can we read this? Behold, the former things have come to pass. New things I declare. Before they spring forth, I declare them. I tell them about. Oh God. Let's go to verse 10. Verse 10. Sing. Tusome bwana. Same again.
Sing to the Lord a new song.
Aha.
His praise from the ends of the earth.
Aha.
You who go down to the sea, all that is in it, islands and you inhabitants of them all.
Yes. Aha. Pause kidogo tu. Acha wenye kulande walande. Okay, let's continue now. Verse 11.
Let the wilderness and its cities lift up.
Si tusome Biblia bwana. Mmeenda nyumbani. Oi. Hallelujah. Eh?
Let the wilderness and its cities lift up their voice.
Aha.
Villages
Verse 12. Yaani umeenda nyumbani. Okay, 12 tuende.
shout.
Aha, begin 12.
Give glory to the Lord and declare his praise in the coastlands.
Aha. Aha, verse 13, let's go.
The Lord shall go forth like a mighty man. He shall stir up his zeal like a man of he shall cry.
Aha. Aha. Oh, umeenda mbele. Good, good. Yaani wanaenda chapter. Let's move on. Napelekwa mnasema kama machine. Tuende, let's go. Aha.
My peace in my long time.
Yes.
Die.